Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi fulani hivi nzuri, imetulia.
Tulivu.
Umeona kijijua jua, kijijoto cha hapa na pale, lakini mambo yanakuwa yanakwenda kama yalivyopangwa. Kama kawaida inapofika Jumamosi bwana, anakuwa anazaliwa mamilionea wapya ama anazaliwa milionea mpya kupitia Tatu Mzuka.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukikwambia hapa mimi na Zai, shiriki kucheza Tatu Mzuka na we uwe miongoni mwa washindi. Nakwambia hili tunalolisema sio kwa ajili ya yule au yule kule, tunakwambia wewe ambaye unatuangalia, unayo nafasi ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka kama tu una simu yako ya mkononi na unatumia mtandao wa Tigo, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki na kuweza kuibuka kuwa milionea.
Ndio.
Na kama kawaida kila inapofika Jumamosi, kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, saizi umekaa uko tayari unaangalia hapo TV yako, huwezi jua tunaweza tukakutaja wewe ndio ukawa mshindi wetu Jumamosi hii ya leo, ukawa milionea mpya kabisa mjini, kwa sababu bosi bwana katika kipindi hiki ama katika msimu huu wa sikukuu ametenga shilingi milioni 100 kwako wewe Mtanzania.
Ndio.
Ushiriki kucheza Tatu Mzuka ili uweze kufurahia sikukuu yako vizuri. Kuna milioni 10, kuna milioni 20, milioni 30, milioni 50. Yaani ni wewe tu kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Zai Kijwe Nongwa yuko hapa, yupo tayari kabisa kwa ajili ya kukutajia ushindi wako wa leo, au sio Zai?
Ndio maana yake, yani ukisikia zile Kijiwe Nongwa yuko hapo ujue lazima kuna mshindi wa pesa.
Kabisa.
Na ndio maana tumekuja na kauli yetu ile mbiu kwamba sikukuu na boss.
Na bosi.
Yaani ukisikia kauli ujue ni muda wa mapesa, muda ule wa kujinyakulia gea.
Umeona? Ehe, mamilioni.
Na uzuri kwamba kila Jumamosi watu wanapata amani, wanapata pesa, wanatoa changamoto zao za maisha, mwenye changamoto ya nyumba anamalizia. Yaani kila mwenye changamoto Jumamosi hii, na kama unashiriki Tatu Mzuka ujue wewe ni mshindi.
Sawa, lakini kwanza kabla hatujakuja kukwambia leo mshindi ni nani, tunataka tukuonyeshe mshindi wa wiki iliyopita ambaye alijishindia shilingi milioni 10.
Ndio.
Binti mdogo tu, mdada ambaye anajifundisha kushona cherehani. Hata bado hajapata ofisi yake, lakini kashiriki kucheza Tatu Mzuka kwa 1000 tu, buku tu limeweza kubadilisha maisha yake, na sasa hivi tunavyozungumza ni milionea.
Ndio. Ndio.
Amejishindia shilingi milioni 10 kupitia hapa hapa kwenye Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Tumuone Veronica. Kama unavyojua tulikuwa tumezindua msimu wetu mpya wa sikukuu na bosi. Na kwa mara ya kwanza kabisa Jumamosi iliyopita mshindi wa kwanza amepatikana kwenye kampeni yetu hiyo, ambaye ni mwanadada anaitwa Veronica, ambaye amejishindia shilingi milioni 10 kupitia kwenye kampeni hiyo ya sikukuu na bosi ya Tatu Mzuka.
Na zawadi ni nyingi sana kama ulivyosema, kutokana na mafriji, TV, ina maana kila mshindi atajinufaisha kwa zawadi. Lakini vile vile tusiongee mengi sana, tusimchoshe mshindi wetu kwa sababu tupo naye hapa.
Kwa jina naitwa Veronica Shija Simba. Nilifurahi sana nilipoambiwa nimeshinda milioni 10, nikafurahi sana kwa maana ni mara yangu ya kwanza kusikia hiko kitu na itakuwa mara yangu ya kwanza pia kushika hiyo pesa. Nilikuwa napika, ghafla ndipo nikaona simu inaita, kupokea nikaambiwa mimi ni mshindi. Hakika nilifurahi sana. Kitu kilichonifanya niamini ni baada nilipopokea simu ndo nikujua na mimi nimeshinda. Maana haijawahi kutokeaga nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda kwa mtu aina yoyote. Ndio ilikuwa kama mara yangu ya kwanza, nikaamini kiasi fulani, nikasema huenda ni kweli, basi wacha niwe na imani hiyo. Pata simu Jumamosi, nikakaa, hatimaye niliingiziwa ambao ni siku ya leo. Nililala ndio, ila usingizi unakuwa sio mzuri sana kwa sababu unakuwaga na furaha fulani hivi. Nitanunua cherehani yangu, kisha nitatafuta fremu, nitaanza kazi na mimi. Nilikuwa nashona tu kwa mdada mmoja hivi ndio nilikuwa nalipia hapo, ananifundisha mashono. Kama nitapata fundi mzuri wa kunifundisha hapo hapo nikiwa kwenye ofisi yangu, pia nitaona sawa. Kama nitampata pembeni, naweza pia kumfuata ili mradi nipate kujua. Nawaambia wasikate tamaa, wacheze, kweli ushindi upo na watu wanafanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wacheze nao watakuja kutimiza malengo yao baadaye.
Tatu Mzuka.
Huyo ndio Veronica mlomuona Gea ambaye amejishindia milioni 10. Ni msichana mdogo ambaye alikuwa anaanza kazi ya ufundi, lakini anakwambia hivi, toka acheze Tatu Mzuka hajawahi kujutia.
Ndio? Ndio.
Na yeye alikuwa na imani kwamba iko siku atajishindia hela, lakini kapata milioni 10. Ametuambia kwamba atafungua tena ofisi kubwa, atapata ujuzi, awe fundi mkubwa, wale madesigner fulani wale Gea.
Ofisi yake, yeah. Umeona
Kwa hiyo nasema hivi kwamba tunavyoongea tumwambii huyu, tunaongea na wewe unayetuangalia.
Kabisa.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii namba ya kampuni ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 970. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba YPKRSA.
Halo.
Hello, mambo?
Poa.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Abe?
Mimi naitwa Gea kutoka Tatu Mzuka, Gea Habibu.
Ndio. Mi naitwa Janet Victor Machaku.
Uko wapi Janet?
Niko Arusha.
Aha. Janet, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndiyo.
Aha, haya. Janet, kwanza unafanya kazi gani?
Mi ni mfanyabiashara ndogo ndogo tu.
Unauza nini?
Abe?
Unauza nini, biashara gani?
Nauza samaki, mapazia.
Unatembeza?
Nazungusha mtaani.
Aha. Bwana Janet, bwana wewe leo umekuwa mwenye bahati sana. Yaani una bahati mno.
Asante.
Aha, unamjua kuna mtu anaitwa Zai Kijiwe Nongwa?
Nani?
Zai Kijiwe Nongwa.
Simfahamu.
Haujawahi kumsikia?
Ndio wewe?
Hapana, ngoja umsikie, yuko hapa Zai. Ongea naye na ndo atakwambia bahati yako leo umepata nini kupitia Tatu Mzuka.
Habari dada.
Unamjua dada? Na dadangu hapa amesema anamjua.
Basi shukrani kwa kunijua shoga yangu, lakini napenda kuwapa salamu.
Ndio.
Habari zenu?
Asante, nashukuru.
Naona kama ukae karibu kidogo na simu, kama kidogo una shake shake.
Nimeshinda milioni.
Naona kuna mtu pembeni hapo kama anaongea. Unanisikia?
Ni dadangu.
Ehe. Sasa kama alivyokuambia
Zai Kijiwe Nongwa.
Wewe tushapatana hapo.
Aha. Naambie habari ya mdogo wangu.
Sasa kama alivyokuambia Gea Habibu shoga yangu, huyo dada mtu leo lugha changanya.
Huyo dada mtu huyo sasa inabidi akupe yule Janet mwenyewe. Mwambie Janet.
Sasa hapo shoga yangu, hebu naomba kwanza umpe simu Janet afu tutalonga wote kwa pamoja.
Ndio.
Janet naongea naye?
Ndio ni Janet.
Ehe, basi Janet, kama ulikuwa unashiriki Tatu Mzuka, udugu wangu shoga yangu, bahati imekudondokea.
Ndio.
Leo umekuwa mshindi wa milioni 10. Shangwe bado sijaisikia. Hey. Yaani leo Janet hapo kama nakuona na kwanza una watu wangapi pembeni hapo?
Abe, Zai,
Umezimia nini?
Naona kazi.
Hapana, yupo, mimi dada yake namsikilizia.
Ehe, basi shoga yangu nilikuwa nataka umpe simu yeye kwanza. Mkabidhi simu leo, leo ni wakati wake wa kufurahi sikukuu, anaila kwa raha zake.
Haya.
Mpe simu Janeti. Janeti.
Ndio nimekusikia. Ndio nimekusikia.
Shoga yangu umeshinda milioni 10. Unanisikia?
Ndio nakusikia dada.
Kwa hiyo Janeti shoga yangu, udugu wangu, milioni 10 ndio hiyo. Unategemea ufanye kitu gani? Baki na hiyo biashara yako uliosema unaifanya ndogo ndogo.
Yaani tafungua biashara bibi kubwa.
Yala ui.
Yaani
Janeti sasa tunasikilizana.
ndio.
Janeti jamani ana furaha.
Mwanzo kavurugwa.
Halo.
Kwanza mtu alomvuruga zaidi alikuwa pembeni yake. Maana naona amepata shock. Basi
Amepata shock kweli. Amepata shock.
amepata shock. Basi sawa, mwambie Janet tutampigia tena simu.
Kijana nani Zai? Zai. Mwache apate shock. Najua anavyopitia.
Maskini.
Basi tutawapigia tena.
Mungu amemtendea.
Basi mwambie atapigiwa tena eh?
Haya, sawa, sawa.
Haya.
Asante Zai Kijiwe Nongwa.
Haina shida shoga yangu.
Haya, asante.
Hatari kabisa. Na huyo ndo mshindi wetu kutokea pande za Arusha. Alikuwa yuko na dada yake. Kikubwa tu ni kwamba kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka ndio mchongo. Yaani ndio habari iliyopo.
Kabisa.
Na kama hujawahi kushiriki kucheza Tatu Mzuka, shiriki sasa. Unaweza ukapata bahati kama yule dada ambaye tulimpigia simu, ambaye anafanya kazi za ndani, ambaye yeye kiukweli amecheza Tatu Mzuka ndani ya miezi kama miwili tu.
Miwili, mwezi mmoja, mwezi wa pili kajinyakulia milioni 10.
Mwezi wa pili kajishindia kawa milionea. Hiyo ndio Tatu Mzuka, ambapo tunakwambia Tatu Mzuka sikukuu na bosi.
Na bosi.
Kushinda ni bahati. Tatu Mzuka.